Zangu, mashehe wangu, shehe wangu wa wilaya, mimi sina maneno mengi. Nimewaita nyie kwa sababu tuko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na najua mna shughuli nyingi. Mwezi huu ni mwezi ambao una shughuli nyingi sana za kidini zinaendelea katika mitaa yetu. Kwa sitotaka kuwapotezeeni muda hapa ili muweze kwenda kuwahudumia wananchi wetu waendelee kuipenda dini na waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, waendelee kumwamini Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo, kwa sababu nyie ndo mnafanya watu wanapoa mtaani. Bila kuwa na viongozi wa dini, naamini huko mtaani kila mtu angekuwa anacheza majoka anavyojua yeye. Kwa tunaheshimu sana viongozi wa dini. Mimi kijana wenu nilikutana na vizaza kidogo, na pia kuna wananchi wangu walikuwa na kila muda wananipigia simu, Baba Levo, hatuna hela ya sanda, maiti iko ndani na kila kitu. Kwa kuna mtu akasikia Baba Levo anahangaika kutafuta hela ya sanda kwa ajili ya kumzika mwananchi wake. Akaniambia, Baba Levo, kuanzia leo ninavyoongea mimi na wewe, nitakukabidhi sanda ambazo zitasaidia watu kwenda kuhifadhi watu kwa miaka yote mitano ambayo utakuwa unalihudumia jimbo la Kigoma mjini. Ni msaada ambao ukiutangaza kwenye umma watu wanaweza kushangaa, masanda tena huyu anatuombea tufe, lakini kila mtu atakufa. Kila mtu atakufa. Kwa hiyo yule mzee anaitwa Mzee Hajib, yeye ana nyumba, anaishi zake Dubai, lakini pia ni Mzanzibari. Lakini pia akaongezea akasema pia nitakupa na juzuu. Nitakupa na juzuu ili watu waende wakasome dini. Kwa nina mzigo wa juzuu wa kutosha kabisa kuweza kuwafikia wananchi wote ambao wanahitaji kusoma dini ya Kiislamu. Lakini nina sanda pia za kutosha ambazo tutazitumia kwa ajili ya kuhifadhi watu wetu. Sasa kwenye swala hili nikasema sio vizuri tukaleta sanda kwa madiwani na ofisi za kata, na wakati wanaohusika na mambo ya kuzika sanda ni mashehe. Nikamuomba shehe wangu Shehe Awesu, nikamwambia naomba kwa namna moja au nyingine unisaidie tuweze kuwapata mashehe wa kila kata ili tuwakabidhi, na wao ndio watakuwa na amri na ruhusa ya kwamba kateni kiasi kadhaa kwa ajili ya kwenda kuhifadhi mtu. Swala hili nimemshirikisha diwani, nimemshirikisha na mtendaji wa kata, kwa sababu hapa ndio ofisi ambapo sanda zitahifadhiwa. Juzuu tutawakabidhi mashehe wa kata na madiwani waende wakawagawie watu kwenye madrasa na sehemu zingine. Kila kata moja tutagawa juzuu 1000 kwa ajili ya kupeleka, lakini kila kata moja kutakuwa kuna sanda za kutosha ambazo tunaamini kuna watu wengine wanaweza wakanunua kwa ajili, kwa sababu naamini kumnunulia mtu sanda ni sawabu. Mtu anataka sawabu. Kwa hiyo hatukatazi, lakini kwa mtu ambaye anaona hana uwezo, sanda itakuwepo hapa kwa ajili ya kwenda kuhifadhi ndugu zetu.